Leo Oktoba 5, 2018, Mahakama ya Rufaa imetupilia mbali rufaa ya vigogo 9 wa Chadema akiwemo mwenyekiti wake Freeman Mbowe ya kupinga uamuzi wa Mahakama Kuu dhidi ya mwenendo wa kesi yao katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, sababu rufaa hiyo ina mapungufu kisheria. Rufaa hiyo ni mwendelezo kutokana na kesi ya msingi ya jinai inayowakabili viongozi hao katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, ambapo wanapinga uamuzi na amri mbalimbali ambazo mahakama hiyo imekuwa ikizitoa. Awali walifungua maombi ya mapitio Mahakama Kuu wakiiomba mahakama hiyo iitishe jalada la mwenendo wa kesi ya msingi na kuuchunguza pamoja na amri zake ili kujiridhisha na usahihi na uhalali wa mwenendo na amri hizo. Rufaa ya viongozi hao imesomwa na naibu msajili wa mahakama ya rufaa Ed Fusi, ambayo imeandaliwa na jopo la majaji watatu wakiongozwa na Mbaruku Mbaruku, Shaban Lila na Jacobs Mwambegele. Katika uamuzi huo, jopo la majaji limesema kuwa taarifa ya kusudio la kukata rufaa lina dosari kisheria, kwani waombaji wa kuonyesha jambo ambalo wanalikatia rufaa kuhusu uamuzi wa Mahakama Kuu uliotupilia mbali mapitio ya kupinga uamuzi wa Kisutu. Katika uamuzi huo, jopo hilo la majaji limebainisha kuwa wanakubaliana na upande wa jamhuri kuwa kwa mujibu wa kanuni ya 68 ndogo ya pili zinaeleza taarifa ya kusudio kukata rufaa lazima iainishe asili ya uamuzi au amri ambayo inakatiwa rufaa. Kutokana na hatua hiyo, imetupilia mbali rufaa ya vigogo hao 9 pamoja na kuyaondoa maombi ya kutaka kusitisha usikilizaji wa kesi yao katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine ni Katibu Mkuu Dr. Vincent Mashinji, manaibu katibu wakuu John Mnyika Bara na Salum Mwalimu Zanzibar na mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa. Pia wamo mweka hazina wa baraza la wanawake la chama hicho BAWACHA Esther Matiko, mbunge wa Kawe Halima Mdee, mbunge wa Tarime Vijijini John Heche na mbunge wa Bunda Esther Bulaya. Washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka 12 ambayo ni kufanya mikusanyiko na maandamano yasiyo halali yanayowakabili wote, huku Mbowe, Msigwa, Mdee na Heche kila mmoja peke yake akikabiliwa na mashtaka zaidi. Kwa pamoja wanadaiwa kutenda makosa hayo Februari 16 katika barabara ya Kawawa Mkwajuni Kinondoni, siku ambayo wakihitimisha kampeni za uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Kinondoni na kusababisha vurugu zilizosababisha kifo cha mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji NIT Akwilina Akwilini. Kwa update na story kali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kufuatilia akaunti zetu za Twitter, YouTube na Facebook kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kufuatilia akaunti zetu za Twitter, Facebook, Instagram kwa jina la Millard Ayo. Mimi nilipota kwa nguvu Mikandaba.